Nawaambia Waafrika wenzangu, mukitunza maiti aliyezikwa mutazika kesho. Maana anayeongea sana, mchungaji anayehubiri sana kuliko kuhusu uhai, watu wake wanapona na wanaishi. Mchungaji anayehubiri sana, siku zimekwisha, tujiandae, huenda matanga kila mara. Kuna mtu anajua naongea ukweli? Kuna ukweli hapo ndani? Yes. Kwa sababu roho nilionayo ndiyo ninawapa. Nikiwa na roho ya kuishi, nitaona kuishi na nitawaambia mjiandae kuishi. Nikiwa na roho ya kushindwa, nitaona kushindwa. Every time unapoenda kwa kaburi la aliyefariki, unajipatanisha na roho ya wafu. Every time. Every time mnapoenda ukumbusho, mnaenda pale mwili umezikwa, roho haiko hapo. Haiwezi maliza miaka 3, itawagonga. Sababu mnaamusha. Yesu anasema kwamba mnapokuja, mnapofanya hivi, mnanikumbuka mimi, mimi niliyewafilia na nikaishi kwa ajili yenu. So tunapomkumbuka Kristo, tunakumbuka Kristo aliyekufa akafufuka, si aliyekufa akazikwa. Je, unajua ni kwa nini mapepo yanapotaka kuvamia mtu kwa ndoto anamletea nyama ama anamletea uji, ama unaota ndoto unakunywa maji? Lakini ukishakunywa vitu viwili vinafanyika. Wakati chakula kile kinaenda kuingia hapa kwa koo, then problem inaanzia wapi? Yale maji imehusishwa na roho ya magonjwa na wafu. Zile nyama watu huwa wanakulanga sana sana kwa ndoto, I tell you the truth, ni nyama za watu waliokufa na magonjwa ya kuua watu. Siku moja nitakamata mtu devil worship hapa, nitamuoji kwa njia ya hekima, utasikia kile anasema, atathibitisha maneno haya, sitaweka kwa kinywa chake, nitamuuliza tu, zile nyama mnalishanga watu umezitoa wapi? Atakwambia tumezitoa makaburini. Sababu akikupa nyama ambayo imetolewa, sikiliza ndugu yangu, unajiuliza ameenda kwa kaburi akachukua.